Sasa Ali Shabani Kamwe yuko katika laini ya simu hivi sasa. Ali Shabani, habari za asubuhi?
Habari za asubuhi nzuri. Vipi brother Mauli?
Ndiyo, safi kabisa. Jumatatu nzuri, tumeamka vizuri, na habari kubwa mitandaoni leo hii ni bodi tu ya ligi kuwaita wazee wa hatuchezi, mkae nao mezani ili muone mnacheza. Wazee wa hatuchezi, kwanza wito huo mnao mkononi mwenu?
Ya, ni kweli, tulipokea barua hiyo, uongozi wa bodi ya ligi ukielekeza barua hii kwa rais wa klabu ya Young Africans na kamati yake ya utendaji wakiwaalika kwenye kikao ambacho kwa mujibu barua hile kinatakiwa kifanyike siku ya leo majira ya saa 4 asubuhi kwenye ofisi za bodi ya ligi Ilala pale jengo la NSSF, nafikiri wengi wanapafahamu.
Ndio, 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 ndio,
Kwa hiyo ni kweli barua hiyo na ajenda kubwa ambayo imeandikwa pale ni kwenda kujadili yanayohusu mchezo namba 184 ambao kimsingi mchezo huo ni Kariakoo Derby kati ya Young Africans Sports Club na Simba Sports Club.
ndio, ndio. Sasa mnasemaje, mnaitikia wito kwenda au inakuwaje bwana Ali Shaban?
Kwa hiyo ni kweli muungwana hakatai wito, Sheikh.
Ndio,
Muungwana hakatai wito. Ni bodi ya ligi wametuita, na kwa kuwa walielekeza barua ile kwa rais na rais wa klabu ya Young Africans hayupo nchini kwa sasa, basi viongozi wengine, rais yuko Marekani, viongozi wengine
ndio rais. Ndio, nilikutana naye mjini Munich na akawa tumeachana pale, yeye akawa anaelekea Harvard kwenye ile kozi yake, tukaagana vizuri pale.
kozi yake
Ndio,
sahihi kabisa. Kwa hiyo viongozi wengine wa kamati ya utendaji wataelekea leo bodi ya ligi asubuhi hii kwa ajili ya kwenda kusikiliza ambacho wametuitia bodi ya ligi.
ndio, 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 mkasikilize mbivu na mbichi. Lakini wakati mnaenda kusikiliza wito wenu mara zote tumekuwa tukiwasikia mnasema kwamba nyinyi hamna imani na bodi ya ligi. Mnaendaje kuwasikiliza watu ambao tayari mmeshapoteza imani nao? Mnaenda vipi kukaa nao mezani hii leo?
Swali zuri sana, na sisi tumezungumza jambo hilo na tumeandika matakwa yetu kwenda sehemu zote ambazo zinahusika na mpira Tanzania.
Ndio. Mm.
Na sasa unapoitwa, maana yake huwezi kutabiri wamekuitia nini.
Mm.
Kwa lazima kwanza ukasikilize. Pengine watu wanataka kuambia bana, kweli sisi bwana tumegundua tulifanya hiki na hiki na hiki, matakwa yenu haya yako sahihi, kwa hiyo tumekuja tuagane hapa.
Mm.
You never know. Kwa hiyo unapoitwa cha kwanza nenda kasikilize, na kwa kuwa umejikita kwenye barua yao, ajenda ikieleza ni kujadili yanayohusu mchezo namba 84, na wakasema ushiriki wetu ni muhimu kwa mustakabali wa klabu yetu, ligi na mchezo wa mpira wa miguu Tanzania kwa ujumla.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo tukasema twende tukasikilize.
Ndio.
Kusikiliza sio vibaya, twende tukasikilize wametuitia nini siku ya leo.
Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa ndo tutajua tulichoitiwa ni kitu gani na nini klabu ifanye.
Mm.
Lakini jambo moja la uhakika ambalo wanachama inabidi walifahamu, lile ambalo kamati ya utendaji waliliazimia kwenye tamko lao na yale matamko ya wanachama, hakuna hata moja lililofutika, yaani hata nukta moja hakuna iliyofutika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Msimamo wa klabu ya Young Africans uko pale pale mpaka tunavyoingia kwenye kikao, na kama wakiruhusu kwenye salamu pia, baada ya kuambia habari za asubuhi, tutaongezea pia hatuchezi ng'o.
Ah, ah.
Na hapo hapo kwa
Hapo hapo kidogo Mwanaidi naye ana swali.
na endapo labda matakwa yenu ambayo mmeyahitaji yakisikilizwa na kutekelezwa, pengine swala la kucheza litaendelea na tarehe ni ile ile 15 au mambo yatakuwaje, Ali Shabani Kamwe?
Yes, Yanga ni klabu ya mpira wa miguu. Hatuna shughuli nyingine sisi. Yanga hatulimi, hatufanyi chochote. Sisi ni klabu ya mpira wa miguu.
Ndio.
Kazi kubwa ambayo tuweka hapa ni kucheza mpira wa miguu. Kwa hiyo yale matakwa ambayo kamati ya utendaji iliainisha na kuyawasilisha kwa bodi ya ligi kwamba hili na hili na hili tunaona haliko sawa na halikuwa sawa kwa mujibu wa ushahidi huu na huu na huu, kuna kanuni hii na hii ilivunjwa hapa, hapakuwa sawa hivi na hivi na hivi, haya afanyiwe kazi hivi na hivi na hivi, haya atokee hivi na hivi na hivi.
Mm.
Hayo mambo yakisikilizwa na yakafanyiwa kazi, bila shaka yoyote, wala sina haja ya kuwa na kigugumizi, bila shaka yoyote mbungi itapigwa, lakini mpaka pale matakwa yatakapofanyiwa kazi ya klabu ya Young Africans ambayo yameshawasilishwa kwenye meza ya bodi ya ligi.
Mm.
Kwa hiyo tarehe pia itakuwa ni ile ile.
Sawa.
Mm.
Sasa ukitazama we mwenyewe tu Mwanaidi, jiongeze, leo ni Jumatatu, kwa mujibu wa ratiba mechi ni Jumapili, watu hawajajiandaa.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo matokeo ukiyatekeleza leo au kesho, maana yake muda huo utakuwa hautoshi.
Mm.
Kwa hiyo kitaratibu tu itabidi hiyo mbungi hiyo ipangiwe tarehe nyingine. Kwa hiyo kwanza
Manake nyinyi, manake hata kikosi sasa hivi hamna, kimeshasambaratika hivi kwa wakati huu.
ndio maana nikasema yani tu ukitaratibu tu hapo wakishatekeleza matakwa ya Yanga yote ambayo tumeainisha, takwa lingine ni hiyo mbungi pia kupangiwa tarehe nyingine.
Mm.
Hilo takwa jipya.
Ili na sisi tuanze kujiandaa sasa.
Hili ni takwa jipya yani.
Yaani kwa lugha nyepesi,
Ni utaratibu tu wa kawaida.
Mm. Ehe.
Tuanze kujiandaa na utaratibu sasa
yaani kwa lugha nyepesi,
Ehe.
wa kutengeneza tiketi, tujue tunauza majukwaa shilingi ngapi,
Mjue pia uwanja gani mtautumia, manake nyinyi wenyeji pia ama?
tunafanya promotion uwanja gani, tujue uwanja gani,
yaani
Ehe.
ngoma itakuwa hapa au utairudisha pale pale Dar es Salaam au utaipeleka Zanzibar, au sasa itakuwa ni kikao cha maandalizi ya mechi kinaanza sasa.
Kamwe Kamwe
Baada ya matao kufanyiwa kazi.
Msikilize Ambangile naye ana maoni yake.
Karibu kocha.
Ehe, unasema?
mwandamizi, mambo vipi?
Safi kocha bana, umemuona Nuno Mendes?
Mhm.
Sasa yani kwa lugha nyepesi ni kwamba Yanga saa hizi wanajiandaa Tanzania Prisons ya.
Hiyo tumeshaisema mapema, sisi maandalizi yetu tunajiandaa sasa hivi na prison. Hata maandalizi unayoyaona haya ni level ya prison, ni volume ya prison hiyo. Ikija level ya dabi inabadilika kidogo.
Mm.
Kwa hiyo maandalizi ya sasa hivi ni prison, ndio tunaendelea nayo. Kwa hiyo hatuwezi kuwa tunajiandaa na prison alafu ukatushtukiza tucheze dabi.
Wiki moja haitoshi umemaliza dabi.
Hapana.
Sasa wiki hii sasa si maandalizi ya Prisons,
Nasemaje? Tunajiandaa na prison.
Mm.
Acha prison tuwape dawa ambao tumeiandaa. Unajua kila mgonjwa kwenye ligi hapa ana dawa, kipimo chake cha dawa.
Mm. Ndio.
Maandalizi ya prison hayawezi kufanana. Ndio ukweli, performance level ya Simba iko juu ya prison. Kwa hiyo maandalizi hayo inabidi yawe ya juu zaidi ili uweze kupata matokeo dhidi ya Simba. Kwa hiyo lazima tujiandae tena kwa kipimo kingine cha mnyama. Kwa hiyo kwanza sasa hivi acha
ila Kuala Lumpur.
Mhm.
tukasikilize tumeitiwa nini.
Mm.
Huenda leo lile wingu jeusi ambalo limetanda kwenye football ya Tanzania likapata mwanga leo.
Ndio.
Huenda moshi mweupe pale bodi ya ligi ukatoka leo baada ya kikao. Huenda, nimesema huenda.
Sasa
Kwa hiyo tukasikilize.
Mhm.
Ali
Ikiamuliwa ya kuamuliwa tutawajuza.
Mm.
Naam.
sasa hii hypothetical, yani kinadharia tu, kwa mfano majibu ambayo yatatoka leo kutoka bodi ya ligi alafu yakawa hayajakidhi yale matakwa yenu, and then wao wakaendelea na ratiba kama kawaida, siku ya tarehe 15 timu moja ikawa imefika uwanjani, wewe unajua process zote zikafanyika, ikitokea pia watapewa hizo alama tatu na hiyo idadi ya magoli tayari, hiyo kwenu nyinyi mlishalifikiria kwa hatua mbele zaidi kwamba in case scenario kama hii ikitokea Yanga watareact vipi, ama hilo pia linasubiriwa mpaka likitokee ndio mtavyoreact?
Mm.
Kitu kimoja ambacho naweza kukuhakikishia George Ambangile, siku ambayo kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga iliketi chini na kusema huu ndio msimamo wetu, maana yake walishafanya mahesabu ya njia zote na majibu yote.
Mm. Mm.
Ikiwa hivi itakuwa hivi, ikiwa hivi itakuwa hivi. Ndio maana ya taasisi kubwa. Taasisi kubwa huwa haipigi ramli, huwa inafanya sayansi yake ya kimahesabu kutoka mwanzo mpaka mwisho, kwamba decision hii tukiichukua madhara yake ni yapi, faida yake ni ipi, unaangalia kwa mapana yake.
Mm.
Kwa hiyo niwatoe shaka kabisa hapo studio na wanachama wanaonisikiliza kupitia Sports Arena sasa hivi, kila hatua ambayo Yanga inaichukua kwenye sakata hili imeshafanyiwa tathmini na viongozi wameshajua nini kesho itakwenda kutokea.
Mm.
Kwa hiyo wala hakuna mashaka. Cha muhimu kwanza, namba moja hapa ni yale matakwa ambayo klabu ya Yanga iliyaweka mezani. Hapo ndo namba moja. Yakishafanyiwa kazi hayo, ndo tunakuja kwenye namba mbili. Yasipofanyiwa kazi, tayari namba mbili tunayo Yanga. Kwa hiyo George, usiwe na wasiwasi.
Ali,
Naam.
hivi tunavyozungumza kuna wanachama na mashabiki wa Yanga wanakuwa wanasikiliza. Kitu ambacho watakuwa wameweka kwenye mabano ni kwamba klabu yao imepeleka matakwa ndani ya bodi ya ligi ambayo anahitaji kujibiwa. Na hapa sasa hivi kutakuwa na second guessing. Wapo ambao watakuwa wanagesi sahihi, wapo ambao watakuwa wanashindwa kugesi kwa usahihi kwamba ni nini ambacho klabu yetu wamepeleka. Ni iko ndani ya sehemu yako ya kuweza pengine kuainisha hata kidogo inchi kwamba bwana tulichopeleka ni ABCD, ama iko ni confidential mpaka pale majibu yatapotoka, nyinyi mtasema hiki na hiki ndio tulichopeleka na hiki na hiki ndio tumejibiwa.
Ipo ndani ya mamlaka yangu kwa sababu nayajua ambayo yalikuwa matakwa ya club, lakini kwa kuwa yamefanyika mawasiliano ya taasisi mbili, basi acha kwanza tuwe na subra.
Mm.
Acha kwanza tuwe na subra, na wenzetu pengine wamekuwa na hekima kubwa zaidi kuitisha kikao siku ya leo.
Mm. Mm.
Pengine acha kwanza viongozi wakapata nafasi ya kujadili. Ndio maana nimewambia wanachama hili jambo haitakiwi kuwa siri. Hata hili jambo mlivyoniuliza hapa ningeanza kuzungazunguka, unajua taarifa hizi sio za kweli. Hapana, hili jambo lina interest ya nchi, lina interest pana ya maendeleo ya mpira wa Tanzania.
Mm-hmm.
Kwa hiyo kila hatua ni lazima iwe hatua ambayo ya wazi na wanachama, mashabiki na wadau wa mpira, hasa waandishi wa habari wapate kuzijua hizo hatua. Kwa hiyo ikifika sasa hatua ya kueleza hayo matakwa, tutaeleza. Kama bodi ya ligi watashindwa kuyaeleza matakwa ya Yanga yalikuwa haya. Unajua unapopeleka malalamiko yako au una mahitaji yako kwa mzazi, unasubiri yeye pengine anaweza kuyasema kwenye kikao cha mwisho cha familia, bwana, tulivyokutana kaka yenu anataka kuoa. Wewe unasubiri, asiposema utawaambia wadogo zako, jamani, mimi nataka nioe.
Mm.
Kwa hiyo tunasubiri sasa hapa pengine kikao cha leo kikatupa hayo majibu ya matakwa yetu, au bodi wakasema bwana, matakwa ya Yanga ni haya, tumeyafanyia kazi na tunakuja na utaratibu mwingine sasa.
Swali langu la mwisho ili Kamwe kwako. Ukiacha na haya yote yanayoendelea bodi ya ligi, vipi kuhusu morali ya kikosi cha Yanga? Yaani ukiangalia tu body language ya wachezaji, ni aina ya wachezaji ambao unahisi ili sakata ni kama vile inawezekana labda limewatolea pia ile hamu ya kucheza mechi, ama unaona ni wachezaji ambao hata leo walete tu hii mechi kipigwe, jinsi unavyowaona body language yao?
Unajua wachezaji hawa wanapenda kucheza hizi mechi kubwa, na zamani wakati niko nje ya club nilikuwa naamini wanapenda kucheza mechi kubwa kwa sababu tu zinakuwa ni platform ya wao kuonekana hivi na hivi, lakini kumbe mzigo ambao huwa unawekwa kwenye hizi mechi kubwa ni motivation kubwa sana ya hawa wachezaji. Yaani bonus ambayo huwa wanaipata kwenye hizi mechi kubwa ndio huwa zinawafanya na wao watamani kucheza hizi mechi. Kwa hiyo wachezaji wao ukiwaangalia, wao wako tayari kivyo vyote vile, lakini wanaheshimu maamuzi na miongozo ya taasisi, lakini wao wako tayari, yani wako tayari na wanafanya mazoezi, wanasema sisi tutakachokiamua viongozi wetu tutakifanya, na wenyewe wana hamu na hiyo mechi kwa sababu ya kibunda. Bwana, mkituletea hawa watu, maana yake kibunda kitakuwa kikubwa na tutaufunga msimu hapa kwa furaha.
Ndio.
Hii mechi bonasi zake shaka zinakuwa nzito. Kwa hiyo mtu anafunga msimu pale akiwa amenona kwelikweli kwenye mfuko. Kwa hiyo wao wanasubiri, wanasubiri na ndio maana tumewambia sasa hivi jiandaeni Tanzania Prison, kachukueni pointi 3 inshallah, alafu haya mengine tutakuja kuwajuza.
Ndio. Na tayari mmeshajua timu inayokwenda leo kukutana nao bodi ya ligi, maana kama tulivyosema rais hayupo, makamu vipi naye yupo mjini? Maana sije kawa yuko visiwani
Makamu wa rais yupo tayari mjini, ameshaingia kutokea visiwani na yeye ndiyo atakayeongoza jopo hilo la viongozi.
mjini. Ndio.
Tutakuwa na viongozi wengi, mimi mwenyewe nitakuwepo.
Sawa. Wewe mwenyewe
Yaani sasa mimi msemaji wa Yanga naachwa vipi nje? Taingia pale ndani na nimekwambia wakinipa nafasi ya kusalimia Tasema tu habari za asubuhi, mmeamka salama, hatuchezi.
ndio.
Wow.
Moja.
Basi.
Sawa. Ali Shabani Kamwe, penginepo mna mechi ya kirafiki hii leo eh?
Leo mna mechi ya kirafiki?
Yes, tuna mechi ya kimazoezi, haijafika kuwa friendly match, ni training match ambayo inapigwa training match, ni indoor, ni mechi ya ndani ambayo hata shabiki hataruhusiwa kuingia ndani.
Training.
Kwa hiyo tutapiga KMC hapa asubuhi hii na tutacheza na wenyeji wetu wa uwanja hapa ambao ni KMC Complex, KMC Football Club kwenye uwanja wa KMC Complex. Kwa hiyo ni mechi ya kimazoezi ambayo walimu wanajikita kwenye zile details za kiufundi kuona yale ambayo wamefanyia kazi kwa wiki nzima kama yameeleweka kwa wachezaji wao.
Sawa, tunakushukuru sana Ali Shabani kwa kuungana nasi asubuhi hii.
Shukran sana.
Asante sana. Naam, wazee wa hatuchezi hao. Ali Shabani kama mmemsikia afisa habari wa Young Africans akizungumza. Na naweza kuliona hili jambo lilivyo. Hili jambo lina imebidi bodi wawaite Young Africans, wawaite ili kunusuru hii kadhia, na unaweza ukasema kama walichelewa bodi, kwa sababu sikuona sababu ya siku zote hizo watu wanapiga kelele mpaka uje dakika ya mwisho ya wiki ya mwisho hii ya lala salama uite. Yani sikujua mantiki yao ilikuwa nini siku zote ile. Na hao bodi ambao wamewaita Young Africans, hao bodi hawajatoka mpaka leo kuja kuomba radhi kutokana na kadhia ile. Sio mamlaka pia ya mpira wa nchi.
Bado wanachunguza huo.
Sasa wakati wanachunguza wanawaita Yanga wafanye.
Inawezekana uchunguzi tayari.
Ndio wanaenda kuambia kwamba tushakamilisha.
Inawezekana pia.
Basi tu.
Ni jambo ambalo Maulid wakati linaanza watu wengi hatukufikiria litafika huko, kwa sababu ni mambo ambayo yameshatokea nyuma na yaliisha tu bila kadhia yoyote, kwamba pande mbili zilikaa, busara ikatumika, mambo yakaendelea.
Ndio. Ndio.
Ingekuwa ni mara ya kwanza tungeshtuka, lakini mpaka hivi sasa unaona Yanga wameamua walimalize hili jambo kwa njia nyingine ambayo huko nyuma ilikuwa si rahisi kuona vilabu hivi viwili vinafanya kama walivyofanya Yanga, kwa sababu yameshatokea mengi na mnaitwa tu pembeni, jamani, hivi na hivi na hivi, inatoka taarifa yameisha. Lakini Yanga naona wameshikilia bomba mpaka hivi sasa, na inawezekana ikawa mbaya hivi sasa, lakini ikawa labda ndo nzuri huko mbele kwa kufungua milango sasa kuanza kuweka vitu viwe katika mpangilio na misimamo ambayo imejiwekea, kwa maana ya kanuni na sheria ambazo zimewekwa, kwa sababu kuna kipindi busara ilikuwa inatumika sana kuliko kanuni, lakini sasa naona kama kanuni watu wametaka ianze kutumika vile ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo kila kitu kina faida na hasara. Hasara yake itapelekea ligi isiishe kwa wakati labda, au yakatokea mengine labda bingwa akapatikana kwa njia nyingine na vitu vingine vingi, lakini faida yake ni kwamba kwenye hili tunajifunza namna gani ya kusimamia kanuni. Kama kile ambacho umekiweka unakiamini, basi kisimamie. Kwa hiyo ni somo tunapata, lakini kikubwa zaidi ni tuangalie mpira wetu pia unakoelekea, isije tena ikaja kuleta mambo mengine huko mbele ambayo yakaleta taswira mbaya kwenye ligi yetu ambayo imekuwa ni nzuri huko nje, inaheshimika, watu, inavutia watu wengi na wawekezaji wamekuwa wengi. Kwa hiyo hao wote lazima tuangalie wanaweza kuathirika vipi na hiki kinachoendelea.
Japokuwa dalili tayari zinaonyesha kwamba mchezo huo pengine utachezwa, ila sasa issue ni kwamba tumemsikia Ali Shabani Kamwe akisema kwamba tarehe pengine haiwezi kuwa hiyo 15 tena,
Na kama sio 15, maana yake unazidi kuidisturb ligi tena isiishe kwa wakati ule ambao.
inapangiwa tarehe nyingine.
Ndio madhara makubwa ya kuto enforce, yani kutofuata kanuni jinsi ambavyo zinatakiwa ziwe. Tuliweka kanuni katika mchezo wa mpira wa miguu kwa mahususi kabisa katika kukabiliana na hali kama hizi. Na kama tunaziweka kanuni alafu kanuni zinakuwa selective kwa baadhi ya timu, nafikiri inakuwa hatupo sawa, na mpira haupaswi kuwa hivi. Na nafikiri moja pia hata sababu ya FIFA nini kwa kuagiza federation nyingi sana Kuwekea mkazo katika ufuatiliaji wa kanuni ni kuepusha mambo kama haya, kwa sababu hivi tunavyoongea maana yake okay, pengine ni kwa sababu Simba alienda kucheza mpaka fainali ya CAF Confederation. Ratiba ilikuwa inaonyesha ligi ingeweza kuisha tarehe 25 na tarehe 25 ndio ilikuwa fainali ya mkondo wa pili. Kwa hiyo maybe ligi kusogea mbele kungekuwa na sababu, kwa sababu ya issue ya Simba kucheza CAF Confederation na isingeweza kufika mbali sana.
Ya Simba.
Pengine hivi tunavyoongea ligi ingekuwa tayari imeshaisha, kwa sababu tangu Simba alivyocheza mkondo wa pili tarehe 25 mpaka leo hii tarehe 9 nafikiri kuna wiki za kutosha tu hapa katikati zimeshakatiza, ambazo ukiangalia idadi ya mechi ambazo zilizobaki tangu Simba anacheza mkondo wa pili alikuwa nafikiri amebakiza naye mechi 3 au 4 tu kama sikosei. Timu zingine zote zilikuwa zimebakiza mechi mbili mbili au tatu tu. Kwa hiyo hivi tunavyoongea ligi ingekuwa tayari imeshaisha sasa hivi, pengine tumeshaanza kuibua mambo mengine kabisa, mambo usajili, mambo ya nini, madudu, vitu vingi tu sasa hivi ingekuwa tunaanza kuzungumza. Lakini tu ni kwa sababu tu kanuni tuliamua kuzikanyaga katika muda ambapo ilikuwepo kanuni, yani ilikuwa iko wazi kabisa kanuni kutekelezwa. Lingetokea jambo ambalo pengine kungekuwa na loophole kwenye kanuni, bwana, hiki kilichotokea hakuna sehemu yoyote kwenye kanuni zetu za mpira inaelekeza vyombo vinavyosimamia mpira nini wanatakiwa wafanye. Lakini kanuni ilikuwa inaeleza kabisa vyombo vinavyosimamia mpira, tukio A hili likitokea kanuni yake ni hii hapa. Ni ilikuwa tu kwenda kuenforce tu ile kanuni hii hapa tu, kanuni imetumika. And then baada ya hapo tungeona sasa ni nani ambaye kwa mujibu wa vyombo vinavyosimamia mpira wametoa hii kanuni afa hawataki kufuatilia.
Mambo yanaendelea kuwa mengi zaidi kuhusiana na hili sakata la Kariakoo Derby, ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa 6 na Kariakoo Derby ni tarehe 15 mwezi huu wa 6. Kuna taarifa ambayo inasambaa kwamba bodi ya ligi imetuma barua ya kumhitaji rais wa Young Africans Engineer Hersi Saidi waweze kukaa chini na kuzungumza kuelekea hii Kariakoo Derby. Mengi yanaulizwa, mengi yanazungumzwa, ni kwa nini tena kuwepo na hili sakata la kuitwa kwenda kujadili wakati tayari wamekwisha kuipangia tarehe mechi hiyo na wameweka wazi kwamba mechi itapigwa tarehe 15 Juni. Nini hasa bado wanakitaka? Ndio maswali ambayo watu wengi wanaendelea kujiuliza. Kuna ukweli kiasi gani kuhusiana na hii taarifa, ambapo ukitazama Engineer Hersi Said kwa sasa hayupo Tanzania hivi sasa. Nini kitaenda kutokea kuhusiana na hili? Msimamo wa Yanga ni kutokucheza huu mchezo, na wameweka wazi kwamba msimamo wao utabaki kama namna ilivyo. Yanga ndio mwenyeji wa mchezo, tunasubiri kuona. Yanga amesema hataandaa, hatafanya maandalizi yote kuelekea huu mchezo na kumpiga marufuku pia Azam Media ambaye anapromoti mchezo asitumie nembo yao ama jina la Young Africans kwenye kutangaza mchezo, kwa sababu wao hawautambui na hawahusiki kwenye huu mchezo. Tuambie maoni yako na wewe kwenye hili, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado hujaweza kufanya hivyo. Asante kwa kuendelea kuichagua Mtanange TV. Naendelea kuwa mwanafamilia bora wa Mtanange TV.